Once again.
Tunaifungua dunia. Kuna demu alikuwa akikata uno hapa na alikuwa akicheza ngoma kali kutoka kwa msanii mkali anaitwa @kamba_thedon.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Din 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 din.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Na kuna mwamba alikuwa akimwangalia hapa mtoto wa kike, anamtamani. Bidada ananyonga, nyonga mama nyonga. Yaani mtoto wa kike ni ananyumbulika balabala. Mshikaji akimwangalia anasema, ah, bidada ananyonga huyu.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Din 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 din. Basi bana, bidada baada ya kuweza kumaliza kibarua akawa anajichenga pale. Ah, beka beka, samani samani. Nini? Shida ni nini? Yaani unanifatafata nyuma nyuma, unataka nini? Nini tatizo wewe mwanaume? Unataka nini kwangu? Ah, kiukweli mimi nakupenda. Mimi huyo nikupenda wewe. Wewe ulivyokaa hivyo, yaani unaonekana kama mkulima, kama mzee vile. Bidada alikuwa akimdharau huyu mshikaji, na huyu mshikaji bana anakwenda kwa jina la Stanley, na huyu bidada anakwenda kwa jina la Beck. Tafadhali Beck, naomba unielewe, na nilikuwa naomba walau tu uweze kunipatia namba yako. Namba yangu? Yaani mimi nikupatie namba? Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Tafadhali naomba unipatie kwa sababu mimi naondoka naenda zangu kufanya mtihani. Hey, kumbe ni mwanafunzi. Yaani mimi ni date na mwanafunzi. Unatania wewe. Unatania. Mimi siwezi kudate na mwanafunzi hata siku moja. Naomba namba yako tu tafadhali. Nakuomba Beck. Please, unajua namna ambavyo mimi nakupenda. Naomba namba yako. Yaani mimi nikupatiwe namba? Yes, kwani kuna shida? Yaani mwanafunzi mwenye muonekano wa kipuuzi kama huo nikupatie namba yangu? Yes, kwani shida iko wapi? Ni kwamba bidada alikuwa akimdharau mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Hawezi kumpatia namba yake. Ukinitazama unaona na deserve kuwa na wewe? Yes, kwani shida iko wapi? Nipatie namba yako. Bidada akasema okay, hakuna shida nakupatia namba, lakini inabidi unilipe. Nilipe, inabidi unilipe 25,000. Mshikaji akasema hakuna shida, mbona pecha lolo, mimi kwa sababu nakupenda, poa tu. Shika hii hapa mimi, hii hapa ni 20,000, shikilia hii. Bidada akaona, kumbe anatoa hela kweli. Basi kanyang'anya pale. Okay, andika namba. Mshikaji taratibu akawa anatoa simu yake na kuanza kujiseti. Vipi, uko sawa? Yes, niko sawa. Bidada akawa anamwambia hakuna shida, andika namba hapo 0755660003. Bidada anaondoka, tulia tulia hapo, subiri nipige. Je, kama umenipa namba ya gari? Kwa unajihakikishia, si ndio? Mimi simu yangu kwanza haipatikani kwa sasa hivi, iko chaji. Una uhakika? Yes, iko chaji bana, nitakupokelea kwa wakati mwingine. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Huku upande wa pili tunakutana na mshikaji huyu mwamba bana, anakwenda kwa jina la Cosmas na anaishi na mama yake kipenzi, na mama yake alikuwa amempikia bonge la msosi fulani hivi. Basi mshikaji akawa anapata menu pale, huku anazidi kuenjoy chakula kutoka kwa mama yake. Na muda si mrefu bidada katimba, oh jamani, kipenzi changu Lazizi, my husband, kiukweli nilikumisi kweli. Nini unakula hicho? Hii, toa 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 toa. Huwezi kula chakula kama hicho wakati mimi nipo. Na wanaosha mikono, umechafuka, umekula vyakula vya kipuzi, vyakula vya kimaskini. Tulia nikupe chakula ambacho kinaendana na hadhi yako. Wewe ni mwanaume wa mwanamke mrembo sana kwenye hiki kijiji kizima. Kula chakula kizuri ambacho kinakustahili kulingana na level uliopo. Oh, jamani bebi wangu, tazama ambavyo una mpenzi mzuri kama mimi. Mimi kiukweli nakupenda. Ghafla Martha katimba, oh jamani mama mkwe huyo. Hivi una akili kweli? Yaani nimempikia mwanangu chakula, umekitoa, unampa vyakula vyako vya kipuzi, si ndio? Hey, bidada kagundua yeye amekanyaganya. Oh jamani, sikujua mimi, kumbe ni wewe umepika jamani. Sikujua mimi, nikajua alipika yeye. Kumbe ni wewe. Ah jamani mama mkwe, wala usijali, hatakula tena hichi chakula changu. Atakula chako, alafu cha kwangu atakula jioni. Wala usijali mama mkwe, mimi sijui kukupinga hata mara moja. Si eti bebi wangu mimi sijui kukupinga. Bidada kachukua maji pale. Tulia mama mkwe, maji nitampa mwenyewe. Sasa nijua mkwe wako nilivyo mchangamfu. Wala usijali mama mkwe, usijali bana mama mkwe. Ah, bidada mcheshi huyu. Huko upande wa pili tunakutana na huyu mtoto wa kike. Huyu bana anakwenda kwa jina la Sala. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba hapa ndo ambapo bidada Beka anafanya kazi. Basi alikuwa akitengeneza mazingira fresh na ghafla simu ikawa inaita. Halo, wewe nani? Ah, mi Stanley. Stanley, mimi sikujui bana, umekosea namba. Mshikaji Stanley, huwezi kuamini kwamba kumbe yule mtoto wa kike Beka alimpatia namba ya ndugu yake, maana huyu hapa ni ndugu yake. Lakini ukiachilia kwamba namba ya ndugu yake ni kwamba hii simu wanatumia wote wawili, yani anatumia Beka na huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Sara. Ah, mtu anapiga piga tu alafu then anaanza kuuliza uliza maswala ya kipuzi. Ananiita mi Beki.
Kweli. Huku upande wa pili tunakutana na mama mkwe wake na Bek, na muda si mrefu, oh mama mkwe huyo, oh huyo mama mkwe, huyo mama mkwe. Vipi unanionaje? Mbona unakuwa fuja? Ah, mama mkwe, uone nilivyopendeza, nilivyo shine na wewe utashine. Yaani mimi kiukweli nikiolewa na mwanao, yani wewe utakuwa pisi kali, mabwana watakuwa wanakufatafata. Mimi mabwana wakati unajua kabisa kwamba mimi nimezeka. Nani ambaye atanifuata mimi? Wapo atakufuata wewe. Wewe niachie mimi. Kila kitu niachie mimi. Utakuwa mlembo, kijiji kizima kitabaki kinakushangaa. Acha kuzungumza upuuzi. Sio upuuzi. Mimi nakupenda mama mkwe wangu. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu mama mkwe. Ah, bidada yani anabonga huyu, yani anabonga barabara. Yani mtu ukipata mkwe kama huyu ni hatari, ni vurugu mechi. Hey, noma sana. Bidada kanamwambia kwamba siku leo nimekuja nahitaji niweze kukupikia, kukufulia, kufagia uwanja, kila kitu kitakapo, alafu nataka nikakutengeneze hiyo sura. Sura yangu ukatengeneze kivipi? Ah, mama mkwe tulia bana. Nataka nikakutengeneze hiyo sura, twenzao ndani, twenzao ndani. Basi taratibu akawa wanazama zao ndina. Licha ya kwamba huyu bidada anaongea sana, ni machepele, lakini anampenda sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas. Tazama ukweni, yuko anafanya usafi, anafagia fagia, na mama mkwe akitoka anaona mbona kama huyu ndo mkwe, mbona kama pana kitu hapa. Bidada ni kwamba ni msafi kinoma noma, na mshikaji alivyofika akabaki na shangaa, mama, nilikuambia kwamba usinifulie tena nguo zangu, sitaki unifulie. Hapana, sio mimi, ni Beka fua. Oh, mume wangu, toka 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 toka, nitoke huko. Baby, vipi? Mimi nimewapikia jamani, chakula kipo ndani alafu mnanizungumzia mimi vibaya. Hapana, wala usijali mkwe wangu, utakula wewe pamoja na mwanangu hapa. Lakini kwamba mshikaji hampendi kabisa mtoto wake kwa sababu ya tabia zake, kwani huyu bidada ni mrembo, ni mzuri, lakini amekuwa na tabia ambazo sio poa kwa sababu amekuwa akicheza baa. So ni kitu ambacho mshikaji nahisi kilikuwa kinamkata sana na ndo kilikuwa kinamfanya asiwe na mtoto wa kike. Basi bidada akawa anamwaga mama mkwe pale, akawa anajichenga pale, lakini mshikaji, mama, mimi nilishakwambia huyu binti usimruhusu kabisa kufanya chochote hapa ndani. Hapana, huyu ni binti mzuri mwanangu, wewe unaona vibaya. Hapana mama, wewe huoni kabisa kwamba ni machepele? No mwanangu, ni machepele, lakini ukikaa ukimtuliza yule anatulia kwa sababu anakupenda. Mimi nimeona upendo ndani yake, ni binti mzuri. Unajua ni kweli bana, wazazi huwa wanaona mbali. Yaani mzazi akikwambia kwamba huyu ni binti bomba, basi amini kwamba huyo ni binti bomba. Madha alikuwa akimsisitiza mtoto wake kwamba yule mtoto wa kike ni bomba. Na wakati mwingine tunamwona Beki pamoja na ndugu yake hapa, na ghafla simu ilikuwa ikiita hapa. Bidada kupokea alikuwa mshikaji Stanley. Nilikwambia kwamba umekosea namba. Stanley, Stanley wapi? We, huyo ni wa kwangu. We, nilimpa namba mimi. Nilimpa namba. Anda kupigia, anda kupigia, anda kupigia, anda kupigia. Hey, kakata pale. Oh, nilimpa namba mimi. Hey, kwa nini umpe namba zangu za simu? Kwa nini umpe namba wakati unajua simu nakuwa nayo mimi muda wote? Hapana bana, mblock kwanza, mblock, achana nayo, mimi simpendi hata kidogo. Okay, na mblock. Ah, sikatuma pesa. Hey, ametuma 10,000 jamani, ametuma 10,000. Ametuma 10,000. Yes, ametuma 10,000 hapa jamani. Ngoja nimpigie, ngoja nimpigie. Hey, halo, nitakupigia bana, mimi nina kazi jamani. Ah! Hey. Bidada kaona pesa, eti analegeza sauti. Hey. Kweli pesa ni shetani. Ah, kanitumia 10,000. Ah, utanipatia 5,000. 5,000 ya nini sasa? Unanipatia 5,000. 5,000 ya nini wakati ulikuwa unataka nimblock? Hem, niache bana. Akawa wanabishana kwa sababu ya pesa pale. Basi bana, huwezi kuamini kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sara alizidi kutengeneza ukaribu na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Na huwezi kuamini ni kwamba bidada usiku wa manane anazungumza na mshikaji. Lakini shida ni kwamba mshikaji alikuwa akimuita Beck, lakini bidada alikuwa hivyo hivyo fresh, alikuwa akijisikia la kuzungumza na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Huku kwa bidada Beck alikuja mpaka kwa mchumba wake. Oh my dear kipenzi. Ah, mama mkwe wangu huyo. Vipi kipenzi changu yuko wapi? Nataka niweze kumuona maana leo nina mudi naye. Hakukwambia? Hakukuaga? Mbona alishaondoka? Yuko mjini Lagos. Hii mama mkwe ne, unapenda utani bana, ngoja nimpigie simu hapa. Aweze kaondoka bila kuniaga bana. Bidada akawa anapiga simu, mshikaji wa koti anapiga mara haipatikani. Itakuwa yuko sehemu nzuri, nadhani nitampigia wakati mwingine. Bye mama mkwe, naomba ukifanikiwa kuzungumza naye mwambie mimi nampenda sawa. Nitamwambia. Basi bidada kinyonge pale, akawa anamkumbatia mama mkwe pale, alafu then akawa anajichenga, sawa mama mkwe. Yaani mshikaji ameondoka bila kumuaga. Bidada alijisikia vibaya kweli. Huku kwa bidada Sara ni kwamba mapenzi mahaba huba linazidi kushamiri na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Huwezi kuamini, kumbe Stanley bana maisha yake sio magumu. Mwamba ni bonge la tajiri, ni bonge la fogo, ana mihela. Ah! Kweli hapa ndo unaambiwa kwamba usimdharau mtu usiyemjua kwa sababu hujui ni nani. Kumbe mshikaji ana maokoto kinoma noma. Nadhani alikuwa akiwaigizia wa mabinti kuonesha kwamba eti yeye hana hela, sijui ni kama mwanafunzi, sijui nini na nini. Na mshikaji alikuwa akimpanga mtoto wake kwamba nilikuwa naomba uje Lagos. Alimwomba mtoto wa kike aweze kufika Lagos na alimwahidi kwamba usafiri na kila kitu mshikaji atashughulikia mwenyewe. Wakati mwingine bidada alitimba hapa. Ah! Shit cupboard. Huwezi kuamini eti Cosmas ameondoka bila kunioga. Pole pole. Hakuna namna, mtu kama kufanya hivyo, achana naye. Lakini yule ni mpenzi wangu na unajua namna ambavyo nakupenda. Mtulia, subiri kwanza, kuna kitu nataka tuzungumze. Bidada akawa anamwambia ndugu yake kuhusiana na safari ya kuelekea Lagos, kwa sababu anahitaji kuelekea Lagos kwenda kuonana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley, yule ambaye nilikwambia mblock. Yes, kwani uniambia kumblock? Yes, mimi sikumblock, mimi bado nawasiliana naye. Au unampenda, si ndio? Yes, nampenda sana, ni nampenda barabara. Na kushangaa, lakini nilikwambia umblock. Hapana, mimi sasa ndo nampenda. Bro kabaki anashangaa, unampenda? Yaani kitu ambacho hakutegemea hata kidogo kwamba mtoto kike anampenda. Basi akawa anamcheka pale kwa sababu anampenda mtu ambaye hata hamjui, japokuwa aliweza kumuona kwa siku moja tu. So mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Beka alikuwa akimcheka mwenzie pale. Nitokee hapo. Lakini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Beka alimuomba ndugu yake kwamba anapoenda Lagos waende wote, huenda huko ataenda kukutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas, kwa sababu ni mwanaume ambaye anampenda kweli. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba siku leo ndio ilikuwa ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo soda zinaletwa alafu kuna wamba wanakunywa togwa. Oya, watoto wa kike walikuwa ni furaha, happy, ibarabala. Huwezi kuamini kwamba walifika mpaka eneo la tukio na taratibu wakawa wanashuka kwenye gari. Oh jamani, cheki nyumba ambavyo ni kali. Yaani nyumba ilikuwa ni kali ikinoma na mabasi, akawa anatolewa mabegi na bidada akawa anampigia mshikaji, tumefika, tupo getini hapa, njoo uje utuchukue. Huwezi kuamini kwamba kabidada Bek kalikuwa kamepagawa, yani kamechanganyikiwa. Jamani, nyumba ni nzuri, geti ni kali. Na muda si mrefu mshikaji akawa anatimba pale, ni yeye. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sara akajiandaa kumkumbatia mshikaji pale, lakini cha kushangaza ni kwamba mwamba yeye kamuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Bek. Oh Bek wewe! Basi wakawao pale. Oh wow. Bidada Sara anabaki anashangaa pale. Kiukweli sikutegemea kukuona hapa, sikutegemea kama ungekuja kweli. Yes, nimekuja kwa sababu nakupenda, alafu nimekuja na mdogo wako hapa. Habari? Salama kabisa, mzima wewe. Mshikaji akabaki anashangaa. Mbona kama hii sauti naijua? Sauti yako kama naijua, ni kama vile nishawahi sehemu. Potezea bana, si twenzao ndani bana, twende tukaenjoy. Tunajua ni muda wa kucelebrate huko, sababu ni muda kweli hatujaonana. Basi wakawa wanajichenga zao kuelekea ndani. Cheki nyumba ilivyokuwa nzuri. Cheki jamani banana ile jamani, cheki TV watu wanatembea ndani kwa ndani jamani. Yani mtoto wa kike alikuwa ni mshamba kinoma noma. Haya maisha ya kitajiri hajawahi kuyaishi, na sio kuyaishi tu, hata kuyaona hajawahi kuyaona hata siku moja. Basi akawa anapanda ngazi pale. Jamani cheki ndizi jamani, sijui nianze kula hapa hapa, pasina kujua kwamba yale alikuwa ni mapambo. Bidada Sara alichanganyikiwa kwa sababu amebebewa mchumba mbele ya macho yake, alafu Bek akatimba. Umepewa chumba kizuri, naona una enjoy. Enjoy, niache bana. Hujui kitu ambacho umekifanya. Kwa ulichokifanya unaona ni sawa, si ndio? Yaani umenichukulia mchumbangu mbele ya macho yangu kabisa. Ndio, ndio. Yule si alianza kuwa kwangu mimi, wakao kwao kwangu mimi. Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi naenda kumwambia kila kitu. Uende ukamwambie. Labda kama utakuwa una akili timamu, na ukienda kumwambia basi ujue undugu wetu ndio umeishia hapo hapo. Yaani mimi na hatuwezi kuendelea kuwa ndugu kama unakuwa mbinafsi kwa kiasi kama hicho. Eti utaki kuona mimi na enjoy, nafurahia kuwa na mwanaume tajiri kama Stanley. Tafadhali kuwa mwelewa bana. Afu kama nikumwambia utamwambia baadaye bana. Mimi niache kwanza nile maisha, niache ni enjoy, niache ninyonye maisha. Hapana, unachokifanya unakosea. Sikosei, hakuna kitu ambacho nakosea hapa. Mimi ndo nilikuwa kwanza kutana naye, alafu mimi ndo nilimpatia namba. Wewe kielele chako tu, lakini uliniambia ni mbloku. Hasa kwa nini ukumbloku? Ungembloku kama ulikuwa unajitambua na akili timamu, ungembloku bana. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Ni kwamba ameamua kumbebea mwenzake mchumba mbele ya macho yake, lakini kipengele kikawa ni hapa. Hao wawili mshikaji pamoja na bidada Sara wameshaongea mambo mengi sana, kwa kuna vitu vingi huo walikuwa wakivizungumza, na bidada akawa anamuuliza vipi kuhusiana na ile project yako imefikia wapi? Mshikaji kabaki anashangaa, vipi project yangu umejuaje hili? Bidada ndo kashtuka, kumbe nimekosea. Aliniambia ndugu yangu. Mimi nilimwambia, ndio nilimwambia. So unajua ndugu yangu kila kitu mimi namwambia ya. Basi bana, mshikaji alichokifanya huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alikuwa akipiga makeup fulani hivi za kijijini, basi ilibidi aweze kumuitia makeup artist. Cheki alivyomlemba, cheki alivyomtengeneza mtoto wa kike. Bidada akawa analembwa pale taratibu, ametega tu sura yake pale, basi akampulizia na marashi pale taratibu, alafu akamwambia shika kioo hiki jitazame. Bidada kujitazama, oh wow, jamani nimekuwa mzuri jamani, nimekuwa kalembo jamani, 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 mimi naita. Yaani bidada alikuwa akienjoy kwa sababu amekuwa mrembo kinoma noma, na alikuwa akimshukuru mshikaji kwa sababu hatimaye amebadilisha muonekano wake. Wala usijali, nenda kabadilisha na nguo alafu tuone itakuwaje, utatoka vipi. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba mtoto wa kike baada ya kuweza kutoka alikuwa bonge la chombo, bonge la mtoto.
Wewe zunguka kidogo. Bidada ni anazunguka pale. Kiukweli nimebadilika kweli. Yes, umebadilika. Alafu nina zawadi yako special ambayo nilikuambiaga nitakupatia. Si nilikuambia nitakupatia pete ya diamond, basi nimekununulia pete ya diamond. Bidada Sara akawa anashtuka kwa sababu hii pete aliahidiwa yeye na Kabeka kaichukua pale. Akana haja kusubiri mpaka kavalishwe, basi kakavaa pale. Oh jamani, nimevishwa pete. Inakuwaje? Achana naye huyo. Hey, jamani jamani, pete ni nzuri. Tazama pete ni nzuri. Alafu kakamkumbatia mshikaji pale. Pete ambayo haikausu. Bidada kaona hii ni too much. Hii ni too much. Alikabeba moja kwa moja mkuku mkuku mpaka nje. Nini ambacho nakifanya? Hii pete niliahidiwa mimi. Kwa nini uchukue wewe? Mbona unakuwa mbinafsi hivyo? Jamani, pete ni nzuri. Kuhusu ubinafsi, mbinafsi ni mimi au ni wewe? Wewe hapo ndo mbinafsi. Mbinafsi ni wewe. Kwa hiyo mimi ndo unaniona mbinafsi, ndio? Yes, ni mbinafsi kwa sababu hutaki nipate. Yaani unaona kama nafaidi, si ndio? Unaona nafaidi kuvishwa pete, lakini ukumbuke hichi ambacho nakipata wewe nilikitengeneza mimi hapa. Wewe ulisema ni mbloku, ungembloku, ungembloku. Yaani kuto kumbloku kwako ndo kumekuponza, kwa sababu hii ilikuwa ni bahati yangu na ilikuwa ni riziki yangu. So wewe usilalie mlango wazi. Lakini bidada alikuwa kama anakosea kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ilikuwa ni riziki ya mwenzake, kwani yeye alimwambia kwamba ambloku mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Na kwa hasira bidada akawa anajichenga pale. Alikuwa akitembea njiani analia, yani analia kwa sababu tumaini lake sasa halipo tena. Na kuna gari ilikuwa ikitimba hapa, ghafla ikasimama, kuna bidada akashuka. Oh jamani Hanifa, oh jamani Sara, vipi tena hapa Lagos? Kila mtu alikuwa akimshangaa mwenzake, na muda si mrefu mshikaji Cosmas akawa anashuka. Huyu hapa Hanifa bana ni ndugu pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas. Nini kimekukuta? Bidada alikuwa akilia, basi wakawa wanamkaribisha kwenye ndinga, basi taratibu akawa anazama kwenye ndinga na mshikaji kazama ndani ya gari pale, wakawa wanajichenga. Na huwezi kuamini ni kwamba mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Sara aliwaambia kila kitu ambacho amekifanya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Beck. Na mshikaji alifoka, yani alimaindi kinoma noma, kwa sababu hakutegemea kama Beck angeweza kufanya hili kwa ndugu yake, kwa sababu hawa ni ndugu kabisa. Alafu Beck ni mkubwa na huyu Sara ni mdogo. So Sara alikuwa akilia kwa sababu hana kitu ambacho anaweza kukifanya mbele ya dadake. Na mshikaji akamwambia hakuna shida, mimi nitakusaidia, utamrudisha mwanaume wako ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Basi bana, wakati mwingine tunaona bidada alikuwa akirudi hapa na mshikaji akawa anashangaa, vipi umetoka wapi usiku? Ametoka kwa mchumba wake huyu, ametoka kwa mchumba wake. Nimetoka kwa mchumba wangu. Na mshikaji akawa anamuuliza, mbona hukusema, ungeaga basi, so unaondoka bila kuaga. Huyu agage ndo alivyo hivyo hivyo, na alikuja hapa Lagos kwa sababu ana mchumba wake. Yes, sino ulimfuata mchumba wako, si ndio? Ulimfuata mchumba wako. Zungumza bana, usione aibu kuzungumza mbele ya mchumba wangu. Yes, nilimfuata mchumba wangu. Na mshikaji akawa anamuomba kwamba kama utojari ungemleta hapa tumuone nini. Si unajua tena vijana wapo Lagos, tukimuona inakuwa ni rahisi kuweza kumtambua, unaweza kukuta ni rafiki yangu. Yes, inabidi afanye hivyo. Mshikaji akamuomba mtoto wa kike aweze kumleta mchumba wake hapa ndani, kwani inabidi waweze kufahamiana. Basi bana, na mtoto wa kike huwezi kuamini kwamba alimpanga mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas ili mradi aje kujitambulisha hapa kwa Stanley. Huwezi kuamini kwamba siku ilipofika bidada akawa anashuka, unaenda wapi? Naenda kumchukua mchumba wangu. Mchumba? Wewe una mchumba tangu lini? Bidada akawa anacheka pale, tulia bana nikamlete. Kwa nilitania alafu wewe umefanya kweli? Huyu mchumba amemtoa wapi tena hizi siku mbili? Ngoja nikashuhudia. Huwezi kuamini, gari ikawa inazama mpaka ndina bidada amekaa anasubiria mshikaji aweze kushuka, na Cosmas alikuwa akishuka kunako ndinga. Oh jamani, baby wao, mchumba wangu kipenzi. Bidada kuangalia, mbona kama ni Cosmas huyu? Akimwangalia ni Cosmas. Wewe, nini ambacho kimekuleta hapa? Unafanya nini na mchumba wangu? Bidada alibaki anashangaa eti mchumba wake na Sara ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha comment yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Ni pale pale ambapo tuliishia. Bidada alikumbatiwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas. Bidada akabaki anashangaa, nini ambacho nakifanya na mwanaume wangu? Mwanaume wako? Mwanaume wako yupi labda unamzungumzia? Muda si mrefu Stanley akatimba hapa. Oh jamani, huyu hapa ndo mchumba wangu. Ah, Nimefurahi sana kukufahamu. Bidada anajilinga kabisa eti Cosmas ni mchumba wake. Mpaka bidada Beka anabaki anashangaa, we Sara njoo tuongee, lakini bidada akampuzia. Huyu mpumbavu ana akili kweli. Basi akawa na zama zake Ndina. Huko ndani mshikaji pamoja na mtoto wa kike Sara ni wamekumbatiana, wameshikiliana huku wanaendelea kupata moja moto moja baridi. Na kabidada kaka anasema kwamba kiukweli wewe mtamu kama ambavyo hii juisi ilivyokuwa ni tamu. Bidada kabaki anashangaa, ni kwamba kama mtoto wa kike kanamsifia mshikaji hii balabala kwamba wewe ni mtamu kama ambavyo hii wine ni tamu. Umesemaje? Labda sijakusikia vizuri. Maneno gani ambayo unazungumza hayo? Mbona unazungumza maneno makali hivyo? Mshikaji akawa anamwambia, wewe vipi? Kwani kuna shida mtu kumsifia mchumba wake? Bidada ndo kana anajishtukia kwamba hakuna shida, ni hakuna tatizo lolote mtu kumsifia, lakini ngoja mimi nitoke zangu, kuna jambo la muhimu sana inabidi nilifanye hapa nje. Bidada akawa anatoka, kila mtu akabaki anamshangaa. Mshikaji naye alikuwa haelewi kitu ambacho kinaendelea hapa. Basi Cosmas akawa anatoka hapa, akashangaa kumuona mtoto wa kike. Oh, Cosmas, nini ambacho unakifanya? Kwani nini? Shida nini? Tatizo ni nini? Nini ambacho unanifanyia? Unajua mimi nakupenda. Unanipenda mimi? Wewe si umemchukua mchumba wa mdogo wako wewe, au sio wewe? Lakini bidada akasema hapana, sikudhamiria. Ukudhamiria wapi? Wakati wewe kitu ambacho unakizingatia kwenye maisha yako ni pesa tu. Yaani kilichofanya umchukue mchumba wa mwenzio ni pesa tu, hakuna kitu kingine. Bidada anajitetea, lakini mshikaji akawa anatoka. Nakuona ndo unateleza zako bwana Jimmy. Ya, ndo nateleza zangu hapa. Nadhani ngoja mimi niwache au hakuna shida, hakuna shida. Basi muda sio mrefu mtoto wa kike akawa anatoka hapa, basi akawa anamkumbatia, oh jamani baby bye. Kinamtuna sana mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Bek. Basi mshikaji akawa anamwaga pale, baby njoo nikukumbatie tena na tena. Basi mshikaji akawa anamkumbatia pale Bek kule ndo anahitaji kujinyonga kwa sababu ndugu yake anamtesa kinoma noma. Basi bidada alimfuata ndugu yake wakati mwingine, nini ambacho unakifanya? Asa nimefanya nini? Unajifanya hujui, si ndio? Unajifanya hujui. Yaani mwanaume wangu umemgeuza kwako. Mimi tena huyo. Unanipatia lawama tena. Sasa kosa langu liko wapi hapo? Wewe umenichukulia kwangu na mimi nimechukua kwako, kwani kuna shida? Shida ipo. Shida ipo. Bidada akaona huyu ananitania, huyu ana utani na mimi. Ni kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Bek hataki cha kuelewa wala cha kusikia. Anachokitaka ni kwamba mtoto wa kike Sara aachane na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas. Kwa wote mtoto wa kike yani anawataka wote wote. Wakati mwingine tunamuona bidada Sara hapa alikuwa akielekea nyumbani kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas, basi akawa na zama zake Ndina hapa, na huwezi kuamini ni kwamba kumbe bidada Bek alikuwa akifuatilia nyuma nyuma, yani nyendo mpaka nyendo ni yake alikuwa hawezi kupajua nyumbani kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas. Akawa anachungulia pale, lakini ghafla akasikia kama kuna watu wanataka kutoka hivi. Basi mtoto wa kike akawa anajichenga kwenda kujificha wasije wakamuona kwamba alikuwa akiwafuatilia. Na alikuwa akitoka bidada Hanifa pamoja na mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Sara akawa anajichenga pale, na walimwacha mshikaji Cosmas alikuwa zake Ndina, na akawa anasikia kama vile mlango unagongwa. Mshikaji akapuuzia. Ghafla akasikia tena mlango unagongwa, ingia basi, ingia. Kuingia, ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Bek. Nini ambacho kimekuleta hapa? Nini ambacho kimekuleta hapa? Nimekuja kuongea nawe. Utaongea nini na mimi wewe? Mwizi wa waume za watu. Yaani ulipokaa hapo unachokiwaza kwenye maisha yako ni pesa na kuiba wanaume wa watu. Yaani wewe ni mtu gani? Alafu sikutegemea. Yule si ndugu yako, si mdogo wako kabisa, amekufuata tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Lakini hamna cha lakini, hakuna kitu ambacho unaweza kaniambia mimi nikakielewa. Toka nje ya nyumba yangu, toka nje ya nyumba yangu shetani wewe. Hutaki kutoka? Basi hakuna shida, endelea kukaa hapo hapo. Alafu mshikaji akawa amejichinga. Ndo nitaka tena. Ni kwamba mtoto wa kike tamaa zilimponza. Yaani pesa za mshikaji zimemfanya aweze kumkosa mwanaume ambaye anampenda. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa amepoa zake hapa, Sara anaangalia TV na mshikaji akawa anatimba taratibu, basi akawa anakaa, karibu shemeji. Vitu vangu hivi, yani unaangalia vitu unavyovipenda. Yes, mwenyewe napenda sana hii movie. Ya. Basi akawa anatazama movie pale na mshikaji alikuwa akihitaji kuweza kumuuliza mtoto wa kike swali pale. Nilikuwa akimuuliza, vipi ukipewa nafasi ya kuzungumzia kuhusu mapenzi unaweza ukazungumzia vipi? Bidada akasema, kawaida tu. Au unazungumzia kuhusiana na hii movie? Hapana, mimi nazungumzia kuhusiana na Cosmas. Yaani mshikaji alikuwa akizungumzia kuhusiana na Cosmas, lakini bidada akasema hapana, tusizungumzie hivyo. Mshikaji kakaa akaona, niambie tu, vipi unampenda sana mwanaume wako Cosmas? Yes, namzungumzia Cosmas. Yes, nampenda, ni mwanaume ambaye nampenda kweli. Safi safi. Na bidada akawa anamwambia, vipi, na unampenda sana ndugu yangu? Ndugu yako, niseme huenda nitampenda hapo baadaye kwa sababu kikweli amebadilika. Ni ndugu yako ambaye niko naye sasa hivi ni tofauti na yule ambaye nilikuwa nazungumza naye. Yes, of course.
Endelea kumsikilizia, ni kila kitu kitakaa sawa. Basi wakaendelea kuangalia TV hapa. Ni kwamba mshikaji ana uhakika na mwanamke wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi, kwani aliyekuwa akizungumza naye kwenye simu na aliyekutana naye sasa hivi ni tabia mbili tofauti. Kwenye simu alikuwa ni mwanamke mwelevu, mtaratibu, mtulivu, anazungumza pointi, lakini huyo aliye naye sasa hivi yani ni pumba, yani takataka, kichwa kimejaa mashudu, hakuna jambo lolote la maana. Na wakati mwingine bidada alitimba tena nyumbani kwa mshikaji Cosmas na akakutana na ndugu yake hapa. Nini ambacho kimekuleta? Ah, wewe achana naye, nitamalizana naye mimi. Mshikaji akawa ameshuka. Wewe shetani, nilikuambia usikanyage tena kwenye nyumba yangu, lakini mimi sio shetani. Sawa, lakini wewe ni kitoto cha shetani. Kitoto cha shetani si ni kishetani? Akaona ndio tumefikia huko. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani mwanamke ambaye ana uwezo wa kumuiba mwanaume tena wa ndugu yake, mdogo wake wa tumbo moja, siwezi kuwa naye. Bidada akawa anajitetea kwa mshikaji kwamba nimekoma, lakini mshikaji hakutaji kuelewa hata kidogo. Alichoishia tu ni kumfukuza huyu mtoto wa kike kwa sababu hawezi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ana uwezo wa kumuiba mwanaume, sio wa mtu tu, yani mwanaume wa mwanamke ambaye ni ndugu yake, na sio ndugu yake tu, yani ni mdogo wake kabisa ambao ametoka tumbo moja. Basi bana, wakati mwingine tunamwona Sara alikuwa akishuka taratibu na kuna kitu cha muhimu sana cha mshikaji alikuwa amekishikilia hapa. Vipi? Nashangaa nimeikuta sehemu ambayo sikutegemea kuiona, na si ndo kile kitabu cha ile project yako ambayo ulikuwa umeniambia. Mshikaji akabaki anashangaa na akabaki anashangaa. Vipi umejuaje hili? Ai, ndugu yangu. Ya dada yako ya alikwambia. Yes. Lakini mshikaji anashangaa ni kwamba mtoto wa kike anajua vitu vingi sana kuhusu yeye. Mshikaji mpaka hisia zinaanza kama vile kujisogeza kwa mtoto wa kike, akimwangalia anavyozungumza, anavyotabasamu. Mbona ndo yule? Huyu ni yeye. Mshikaji huwezi kuamini ni kwamba alishindwa kujizuia, alijikuta anamkumbatia mtoto wa kike pale kwa hisia kali. Kumbato tamu hili jamani. Na bidada akamwambia naenda. Basi mtoto wa kike akawa anajichinga pale, mshikaji akimwangalia, huyu ni yeye, ni yeye. Wakati mwingine bidada alikuwa akirudi hapa na akakutana na mshikaji. Oh my dear, vipi? Ndugu yako ametoka, kuna vitu alienda kununua, lakini kuna kitu nitaka nimwagize anichukulie. Vipi? Unaweza ukanipatia namba yake? Nipatie namba yake tu niweze kumpigia ili mradi niweze kumwagiza. Okay, hakuna shida. Namba ni 0755660003. Mshikaji akabaki anashangaa, sijaelewa, nitajie tena hii namba. Bidada kumtajia, mshikaji anabaki anashangaa, ni namba zile zile ambazo alikuwa akiwasiliana nazo miezi 6 iliyopita. Na hapa mshikaji ndo alikuja kujithibitishia kwamba kumbe huyu ni feki. Yaani uso yule ambaye alikuwa akiwasiliana naye siku zote. Inauma. Mshikaji amejikuta anakuwa na mtu ambaye alikuwa sio yule ambaye alikuwa akiwasiliana naye. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akipata zake wine hapa, na bidada Sara alikuwa akirudi kutoka sokoni. Mshikaji kamuuliza vizuri tu kwamba kwa utanidanganya mpaka lini? Sijaelewa unamaanisha nini? Utanidanganya mpaka lini? Nimeshajua kila kitu kwamba miezi 6 iliyopita nilikuwa nazungumza na wewe na sio Beck. Kwa nini ulinidanganya? Kwa nini hukuniambia ukweli? Ukuniambia ukweli kwa nini? Unajua uongo ambao umeutengeneza sasa hivi una madhara kiasi gani? Wewe ndo sababu. Wewe ndo sababu ya kila kitu. Sikuelewi. Yaani unataka kumaanisha nini? Wewe ndo sababu ya kila kitu. Kwa sababu mimi nilikuja hapa tena nikiwa na furaha kunawasiliana nawe na nilihitaji kukumbatia, lakini ukaenda kumkumbatia mtu mwingine. Wewe ndo sababu. Wewe ndo shida ya kila kitu. Kila kitu umekianzisha wewe. Bidada aliamua kumtupia lawama zote mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Ulishindwa kujua chaguo lako tangu mwanzo. Kwa mimi sistahili kulaumiwa. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Na Becky alikuwa akishuhudia kila kitu. Mshikaji alimind kuba babake. Shit, come on. Oh jamani, baby, baby nyoko pumbavu wewe. Alafu mshikaji akawa anajichinga pale. Mbona kama amekasirika hivi? Na huwezi kuamini kwamba alikuja kukaa kitako na mtoto wa kike alielezea kila kitu kwamba yeye ndo alikuwa akiwasiliana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Mwamba kiujumla alijikuta anajisikia vibaya kwa sababu alikuwa anaishi naye siye. Na Becky alikuwa akijitetea, hapana, huwezi kujitetea lolote. Kipi ambacho unaweza kukizungumza? Nilikuwa naomba mnisamee. Nilikuwa naomba mnisamee. Bidada Becky ilibidi tuweze kuomba msamaha kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, kwa sababu alifanya makosa. Alijipeleka kimbelembele mbele ya mshikaji ili mradi mshikaji ajue kwamba alikuwa akiwasiliana na yeye. Na bidada alikuwa akiomba msamaha kwamba naomba unisamee ndugu yangu, na niko radhi kuweza kuirudisha pete yako ambayo ilikuwa imeandaliwa kama zawadi na Stanley. Nilichukua kila kitu kutoka kwenye mikono yako. Sikujua madhara yanaweza kuwa makubwa kiasi hichi. Naomba unisamee ndugu yangu, tafadhali. Mimi na wewe ni ndugu, hatuwezi tukaendelea kuishi kwa kuwa na vinyongo kwa kiasi kama hichi. Nilikuwa naomba unisamee, nimekosa. Na pete yako hii hapa, pete yako hii hapa. Yaani nivae pete ambayo wewe umeitoa kwenye kidole chako. Bidada alijichenga kwa hasira pale kwa sababu akaona haya ni madharau Na mshikaji akawa anasimama pale akawa anajichenga. Mwamba ilibidi aje kuzungumza na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sara waweze kuyajenga, kwa sababu kuna namna kila mtu amekosea kwa upande wake, kwa sababu bidada aliamua kuificha hii siri tangu mwanzo, na alifanya hivyo kwa sababu yule ndugu yake, lakini mshikaji naye alifanya makosa kwenda kumkumbatia na kumchukua mtu ambaye alikuwa sio sahihi kwa upande wake. Lakini kiujumla hizi ni misunderstanding tu, kwamba hakuna mtu ambaye amefanya kosa kubwa hapa. So walikuja kuyamaliza na kumbato ndo kitu ambacho kiliendelea hapa, na amani ikarejea kati yao wawili na upendo ukawa kama wote. Na bidada alimfuata ndugu yake mpaka chumbani kwake. Na kilichomleta hapa ni kuomba radhi. Tafadhali ndugu yangu, hatuwezi kuendelea kuishi hivi, naomba unisamehe. Nimekosa na akili, nimefanya makosa makubwa kweli, lakini mimi bado nitabaki kuwa dadako, mimi ni ndugu yako, naomba unisamehe. Na kwa sasa hivi mimi nilikuwa naomba tuyamalize. Bidada ameamua kukiri kwa kila kitu ambacho alikuwa akifanya, kwa sababu amegundua kwamba alifanya makosa makubwa sana kuweza kuchukua kila kitu kutoka kwa ndugu yake ambaye aliweza kupambania kwa zaidi ya mwaka mzima kuwasiliana na mshikaji, alafu yeye akaja kumchukua kirahisi. Ni jambo ambalo lilikuwa linauma kinoma noma. So bidada alikili, naomba unisamee, naomba unisamee, na nakuahidi hata mara moja siji kujaribu kuweza kuingilia njia zako. Bana ni ndugu, toka nitoke, yani baba mmoja mama mmoja, tafadhali naomba unifikirie. Alafu mtoto kike akawa anajichenga. Bidada alikuwa akili kwa sababu huyu ni dada yake, hata afanyeje, hata afanye nini, ni lazima tu atamsamehe. Na mtoto wa kike alikuja moja kwa moja kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Cosmas. Nakuona kashetani umekuja tena. Mimi sio shetani bana. Mimi kikweli nimeamua kuachana na Stanley, nimemwachia dadangu, tafadhali. Nilikosea na nimegundua makosa yangu, naomba unisamehe. Mimi ni binadamu na ili kudhihirisha ubinadamu wangu ndo kama hivi nakosea, naomba unisamehe. Na mshikaji huwezi kuamini ni kwamba alimsamehe mtoto wa kike, akaona ngoja afunike kombe tu alafu mwanaharamu apite. Huwezi kuamini ni kwamba kila kitu kiliishia hapo. Naambia hivi, hata mtu afanye kosa kubwa kiasi gani, hakuna kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. So kwa nini sisi tusisamee wakati Mwenyezi Mungu anasamee kila kitu? So mshikaji alisamee kila kitu. Na huko kwa mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Stanley, wewe alikuwa amemwandalia mtoto wa kike bonge la surprise. Cheka alivyokuwa kazuri mpaka na mimi najikuta nakapenda hivi. Alafu mshikaji akanyuka goti pale. Mwamba siku ya leo kaja na zawadi ya pete ya platinum. Wewe. Bidada Beka alimpatia pete ya diamond, alafu mtoto wa kike anampatia pete ya platinum. Na kwa kuwa wawili ni ndugu, basi wanaunganisha majina na anakuwa ni Diamond Platinum, yani Simba. Basi mshikaji akawa anamvisha pete mtoto wa kike pale. Wewe. Yani ilikuwa happy kinoma noma. Kama ni mimi ningekuwa namvisha hivi. Alafu mshikaji akawa anamkumbatia pale. Ilikuwa ni furaha kubwa barabara. Na huwezi kuamini. Cheki anavyomwangalia, kana tabasamu kenyewe, kapiga busu pale. Kama ningepigwa mimi hivi. Huwezi kuamini kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ya sherehe, siku ya happy, kwani bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sara alikuwa amebeba mimba ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Stanley. Na huwezi kuamini kwamba huba mapenzi yalikuwa ni kama yote, na mtoto wa kike alikuja kujifungua katoto kazuri, alafu kalikuwa kakiume, kalikuja kuwa katajiri yako. Na huko katoto kakiume unajua kaliitwa nani? Kwa wale ambao ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Dropisha comment yako niambie wewe unavyodhani ako katoto ka kiume kalikuja kuitwa nani? Mimi ni Original Sauti ya Simba. Bye bye na ciao.